Watoto wangapi na ana mke?
Eh.
Mwenzangu.
Mke moja ama mke ngapi?
Mwenzangu, watu sio wanataka.
Eh.
Kwani watu wanataka kuolewa?
Kwanza Nyoshi Muislamu, si mwisho wa nne.
Mimi sina mwanamke lakini niko na wanawake 10, nimezaa watoto 11. Kila mkoa.
Kila mkoa.
Ya.
Chinekeo.
Kila mkoa na mke.
Kila mkoa ninazaa mtoto.
Sasa
Basi kwa ufupi.
Hatari.
Ndivyo, lakini sasa hivi hauko na mwanamke nyumbani.
Ya.
uko si
Mimi sina mwanamke na sitaki kupendelea, sina mke, make wote nimezaa na wote ni wanawake zangu.
Una mke.
Uko naona?
na bado una mahusiano nao? Unaendeleza mahusiano au baada ya
Ndio. No, ni wanawake zangu sasa utafanya nini?
Nyoshi.
Wote 12.
Sasa una mwanamke lakini una wanawake.
Nyoshi.
Kwa hiyo una wanawake.
Ngoja. Nyoshi hana mke. Ila ana wanawake ambao amezaa nao
Ana wanawake.
Na watoto 11.
watoto 11.
Ya.
Mashallah.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu 11.
Wanawake 9, watoto 11.
Lakini mke kama madhahau, si kama huyu ndio tumeenda mkatia ubani, mashehe na nini.
Ya. Sitaki upendeleo kwa sababu wote nimezaa nao wanawake 9, sasa utapendelea nani?
Wote watataka kuolewa au?
Sasa si unahitaji kuwa na mtu ambaye sasa wewe unaishije sasa?
Wote watataka hivi mimi naishi tu peke yangu na watoto zangu basi na mfanyakazi, niko vizuri kabisa.
Basi.
Ule anakuja na shida, anakuja anachukua cha kwake kama niko nacho anapewa. Na mimi nashukuru sana kwa sababu mimi kama niko nacho napata, kama sina nasema nikizani ndani ya mwezi mmoja atakuwa vibali yangu sio nzuri. Na wananielewa. Najua kizuri mimi napenda wanawake zangu hiyo. Ndio maana unaona kwenye gazeti wanaandika Nyoshi ajali watoto, Nyoshi nini, kwa sababu mimi niko logic.
Amewatelekeza nini? Hakuna.
Mimi sio mtu wa kusema sasa hata kama nimezaa nikuache na kutelekeza, hapana. Mimi ni mtu mmoja, kama nimezaa na wewe tutasaidiana hivi na hivi, hata kama wewe ulizaa na mtoto mwingine na baba mwingine uko na watoto watatu, nikizani wote, na kama niko na ngao wanajua nakana wasaidia wote na wale watoto mimi sikuzaa.
Kwa hiyo Nyoshi kwenye maisha yake hategemei kuoa, kuna ni kuoa.
Unaelewa? Nani?
Wewe hautegemei kuoa.
Nyoshi kwenye maisha yake hategemei kuoa.
Mimi? Kwa sasa unaona hawezi kuwaoa ovyo ovyo. Tunaona watoto ya siku hizi kidogo kidogo, hata kumpigia simu iko naiona kabisa kama iko na bwana, lakini anasema simu ilikuwa kwenye pochi sikusikia. Unaelewa?
Okay, Nyoshi, kwa hiyo unaogopa mapenzi ama unaogopa kuumizwa?
Mimi siogope mapenzi, lakini mimi siogopa, lakini kwa sasa kwa naangalia mazingira ya hali gisi ilivyo, kwa sababu mapenzi kwa sasa hakuna wenye wanatumia ukweli.
Nini kinakuogopesha? Hamna ukweli.
Hakuna ukweli, uko na ziki.
Bora wapende tu hivyo hivyo walozana.
Hasa hizi masimu ndio zinaharibu sana hizi.
Du.
Hizo zinaharibu. Unaona mwanamke wako yuko na mtu mwingine unaweza kumpigia simu, anaona kabisa simu mwangu amepiga, lakini baada akishatoka kumaliza mambo yake anasema simu ilikuwa kwenye pochi, vibration sikusikia na kupigia. Kumbe uongo sasa alikuwa saa zingine mtu sehemu, unaelewa? Ndio kuna vitu vingine vinatukoste sana. Unaelewa?
Au kutokana na kazi yako na uliyoyapitia kuna vitu umekuona vimekuharibu kisaikolojia, yani kuhusiana na mahusiano.
Nani ainiharibu kabisa na sijaamua, lakini nitakapoamua. Unasema nalioa kate. Nalioa marehemu Rukia, nalimuoa.
Ya, na, Inawezekana hujapenda tena baada ya Rukia.
Uko na sema hapana, sijapenda tena sema ni, lakini
Baada ya Rukia,
Ndio sababu ya.
ule sijapenda sana kwa sababu kwanza ule nimekaa naye sana tena miaka nyingi, uko naelewa? Mapushani lazima iwe ugomvi, lazima kwenye mapenzi ipo uivu
Obviously ndo mahusiano hayo.
Kwa kweli
ilikuwa, lakini naliishi naye vizuri na sikuwahi kuona saa nyingine ubaya kwake amenifanyia mimi kama Nyoshi wakati kwa mke wangu kabisa ndani ya ndoa. Uko unaona? Uko na joma nikatokea nikakuja kupata tena mwingine ikatoka vile vile, uko nikapata mwingine siku, lakini nalitaka kuoa, nikaona tukapelekana kushoto vile vile, aliishi kwangu mwaka moja. Ikakaa tena kupata mwingine, nikisha kuangalia watu wote nikizani wanakimbiza bahati, mafame wanakimbiza bahati kwa Nyoshi El Saadat, nikasema haya sasa nendeni.
mafame wanawake hao.
Nikasema sasa nendeni muniache sasa peke yangu. Nataka kuwapatia chance lakini mnaikoepesha hilo chance.
Bwana Nyoshi,
Okay.
Kwa wanawake wenyewe wajikosesha.
Wanajikosa. Unaona mimi kidogo.
Wanakimbiza bahati.
Unaona mimi uzuri wangu mimi kaka nalea mwana, na kaka nalea wanawake sana.
Nyoshi.
Huko lakini kuna wanawake wengine hawana masikio. French tunasema les femmes n'ont pas d'oreilles, elles n'ont que 12 ans. Wanawake hawana masikio, wana miaka 12 tu.
Na mbili.
Uko unaona? Lakini mimi hakuna mwanamke wote mwenye mimi nimeachana naweza kusema seme Nyoshi kunilea vizuri. Kwa sababu kama uko mwanamke wangu unapata kila kitu kwangu. Kila kitu paka wengine nashaka kuwafugu.
Lakini inasemekana aina ya wanamuziki wa kama wewe wa Kongo mnapenda kulelewa na wanawake wenye pesa.
Nani? Toka lini usikia mimi nalelewa?
Hapo sasa ndio jibu.
Ila bwana
Hatupendi kulelewa. Kila mwanaume wote duniani. Kama mwanamke mfano anakuja yuko na hela, uko nasikia kama alitongoza, Kama mwanaume alitongoza, mwanaume anampenda. Baada hapo anaanza kuishi, anaanza kuonesha kama iko na hela. Sio yeye alimfuata kwa sababu ya, lakini wale wanawake wenye iko na hela jua anapenda sana kufuata wanaume. Bana hapa tunaona iko wengi sana, weko wengi sana manani nani mabogos wale wanatongozwa na wanawake.
Watoto wadogo.
Uko nasikia wanatongozwa na wanawake, weko wengi sana. Uko nasikia kile kama wanaloba seme wanaume wa Kongo wanapenda kulela na wale unajua wanapendaka kufata wale wanaume. Hapa Tanzania wangapi weko na wanalelewa na wanawake?
Wako.
Weko wengi. Lakini Nyoshi mimi nishaka kusema itafika na sihitaji. Uko na wepo.
Utaki hiyo tabia.
Mimi wananitongozaka, mimi sitongozake. Si unaelewa?
Wapi Mama Amina?
Asante. Oyo.
Okay, kuna msikilizaji ameuliza hapa kwamba wakati haufanyi muziki kidogo ulikuwa uko benchi, ulikuwa unaishije yani?
Uko na yeah.
Una watoto wengi na muziki ndo kazi yako, au una kitu zaidi ya hapo?
Aha, nashukuru sana kwa unanikumbusha nitaka kusahau. Mimi kwa faida tu yenu nyinyi wote, kwa mimi nashukuru sana familia yangu imejaliwa na Mwenyezi Mungu. Uko nasikia babangu kwanza mimi alikuwa tajiri sana. Paka hivi ni tajiri hata kama yuko udongoni, lakini sisi ni matajiri sana tena sana tena mabilionea, sio mamilionea, mabilionea.
Mabilionea.
Uko nasikia alituacha sisi sote katika familia, mimi mtujo maskini, alituacha sisi sote wanatumika maofisi ya wizara, wengine wanatumika makampuni zao nini na nini. Sasa nilikuwa naishi pale, atoka kia kwenye gari yangu, sasa utakutana makaratasi tu za Western Union. Walikuwa na
Nyoshi we.
yeah.
Yaani unachana ukuta.
Mimi napenda ubishi, tuone kwenye gari yangu tuona makaratasi ziko nyingi sana ya Instagram, mwese nani maana kama Instagram nini, MoneyGram,
Bwana
MoneyGram.
Mani.
nini iko. Na nalikuwa natumia sana na ndugu zangu wenyewe iko nje ya nchi na wenyewe iko Kongo pale, walikuwa wanatumia na marafiki zangu hapa, kulikuwa kama ni watano wenyewe walinisupport sana kama Bandari Muzo wa Bukoba.
Yaani ma transaction ya pesa tu. Asante.
Bandari. Banga ehe. Mzee wa Bukoba.
Bandari mzee wa Bukoba
Ya Bukoba.
Mwambie bwana.
Tabata, sitaki kukukosa. Kuko Bandari mzee wa Tabata, uko nasikia. Kuko Papa Joseph Soma namba 999, kuko Jimmy Banza, kuko mwingine Kavishe Kantona, uko nasikia.
Asante.
Kizani
Special nani, thanks.
Hizo special thanks hizo. Waliodhamini show kipindi kile.
Kavishe Kantona na mwingine nani nani nini, tuseme weko watano. Kikweli wale wamenisaidia sana. Ndio maana uliona Nyoshi sikutetereka, siku watu walikuwa wanasubiria sema Nyoshi atachakaa. Walikuwa wanaona tu
Wapi?
Na sasa hivi naona na ngozi imeglow.
Nyoshi, ni wanaona kama Nyoshi.
Sasa hivi
Kipodozi cha sasa hivi hatari. Ngozi imeglow.
hamna taulo.
Waliona Nyoshi pamba ni ile ile, Nyoshi ni nani ule ule, anaenda tu anapendeza nini hivi na hivi. Hakuna mtu aliwahi kuona sasa nenda kunyemelea huko aseme naenda kuombaomba mahela nini na nini, hapana. Nalipenda kuchunga ile heshima. Unaona kwa sasa hapa Tanzania kwa sisi wana muziki toka wanasubiri sasa na bendi sasa utaona gisi sasa atateseka atatetereka. Kumbe mimi tayari nina akili na watu wajua kama mimi niko na mipango. Uko nasikia tuseme hapa mimi Nyoshi nalianza sifu hata benki hela zao nilikuwa naweka benki zote kabisa zilibalizika, maana nilikuwa naitumia sana karibu mwaka mmoja.
Ndiyo, bila kuingia.
Inatoka tu bila kuingia. Lakini nilikuwa nasema hiyo yote ni kwa sababu nalipenda muziki na nalipenda kitu changu. Lakini baadaye kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu itarudi. Kwa hiyo kwa fedha tu ya watu wananisikiliza hapa, tuseme mimi nimeishi kutokana na familia yangu weko Kongo na wenyewe weko Ulaya, uko na marafiki zangu wengine wa Tanzania walikuweko hapa, walikuwa wananisupport sana. Najua kitu mimi nashukuru sana. Na Watanzania wengi hawakukosa kunisupport kwa mawazo, uko nasikia kwa kunichangia nini, kwa kufanya hivi. Najua kitu mimi nalifeel sana kwamba Watanzania pia wana upendo. Kwa sababu mtu wote anaweza kukaa mwaka mmoja huko unafuata tu watu wanakufuata wanakupatia wanakusaidia hichi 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 hichi. Uko na akina alishukuru sana hasa Bandari mzee wa Bukoba.
Asante.
Bangari mzee wa Bukoba.
Bandari
Huyo mzee wa Bukoba huyo msalimie sana huyo.
ya yuko Tabata na kesho kakuja Tabata utamkutana.
Utakutana naye?
Nasema tu wale watu wanataka kuona wale vijana wangu wa Bogose, wanataka kuona gisi nimefua vijana wao kukuza vipaji. Mimi naomba tu kesho aje pale Toroka, uje kuanzia saa mbili tuko chini ya udhamini ya Windoke Kindobika. Kwa hiyo naomba tu waje pale kwa wingi kesho, ndio wataona live baada ya uzinduzi, watakia kuona tena live sana vijana wa Bogose gisi tutaliamusha dude.
Sawa, Bogasi ina management eh?
Haya.
Ina management eh.
Bogos ina management mdogo wangu ametoka Uingereza, ndio amekuja kuambia
Acha.
Yaani Yaani Nyoshi unatumaliza leo eh?
Na watu naweza kusema na Bogose, watu labda nyinyi mkujua, kulikuwa wengine walikuwa nasema seme Nyoshi labda iko na mkurugenzi.
Eh.
Ehe.
Mimi sina mkurugenzi, mkurugenzi mwenyewe ni mimi peke yangu hapa. Na vyombo vile mnaviona vile vipya ni vya kwangu, nalisaini na kampuni ya Windoke mkataba.
Asante.
Kwa hiyo walinunulia, walinipatia hela yangu nikaenda kununua vyombo vyangu mimi. Uko tuseme ile ni kampuni yangu kama Nyoshi El Saadat.
Jamani, hana
Kwa
Sauti ya
mkurugenzi.
hiyo watu wasifikirie tena mimi Nyoshi, na kwa miaka mimi niliyeko nayo siwezi tena kutaka mambo ya wakurugenzi.
milele.
Naweza kusema kwa sababu kwa sasa nimekatisha tamaa. Nimefanyia watu sana, nimewaingizia watu kazi, nimewaingizia watu hela sana, lakini mwisho ananirudishia mimi.
Kazi, yes.
Aksanti walipeaka umbwa. Uko nasikia?
Ah.
Asante alipewa mbwa ndio.
Alipewa umbwa, lakini ile
Au alipewa nini? Asante nini mateke shukrani.
Ya mateke.
yote jo imenifundisha.
Shukrani ya punda mateke.
Nimesema kweli, nimekaa nimefanya kila kitu kizuri, lakini leo nimerudishwa mabaya, lakini hakuna tatizo. Nikasema kwa sasa nitetereke, nikuwe na hela, nisipokuwa nayo bendi yangu itetereke, taenda nayo vile vile, lakini siwezi tena kumilikiwa na mtu wowote. Uko nasikia? Kwa sababu hata mwanzo wakati watu wengine walikuwa wananifuata, Nyoshi tunapatia milioni 20 njoo jiunge kwenye bendi letu, mpaka mamilioni 30 mimi nilikuwa naidiwa sana, lakini alikuwa anaiacha kwa sababu ya mapenzi ya kwenye mimi nalikuwepo huku.
Haya.
Na ndio maana nimesema ile yote nataka kuonesha kama mimi Nyoshi ni kaka na mshimamo. Kwa hiyo mimi sitaki tena mambo ya wamiliki wanifate, mimi naendeleza kipaji changu na bendi yangu mpaka gisi itafika huko. Kwa hiyo watu wafahamu kama bendi ya Bogose ni bendi ya Nyoshi El Saadat, sauti ya Simba, rais wa vijana, baba watoto, baba mapacha. Yeah.
Sawa, asante sana Nyoshi, tunakutakia kila laheri. Sisi kesho tuko na wewe maeneo ya
Na mimi nawashukuru sana.
Yaani
Tabata ya.
Na mimi nawashukuru sana kwa kunialika, na liwaona nyinyi wote kitambo sana.
ndani ya Tabata.
Mishi nimekuona kitambo. Huyu ndio namuonaga kwenye ma TV kule mambo ya maharusi harusi sijue Msangi wote vijana wangu naonanaka nao mbali kwa mbali.
Sawa.
Yeah.
DJ na DJ namuona sio kama ni mchaga Kiswahili yake na isikia hiyo. Kwa